Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiulizwa, mimi nikiulizwa kero ziko gani hapa, mimi kwa kweli sioni kero hapa, chache sana, chache mno. Kwa ombi langu, wakuu wa idara, pangeni siku mfanye kliniki zile zilizobakia, msimtegemee tu mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya mseme huwa anamaliza kero, nasema tu mkali. Basi tumalize hizi kero za wananchi wetu. Ni mambo madogo sana, tusimsubiri Mheshimiwa Rais akija, makamu wa rais au waziri mkuu au Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuzimalize. Ni rahisi sana. Niwaombe sana tutumie nafasi yetu, wakuu wa taasisi. Si mnaunda tu mnaingia kwa gari moja wote. Mimi nimewambia dasi, tutaandaa gari NIDA, though watu wa NIDA nyewe, watu wa NIDA mpaka sasa hivi waelewi. Alafu wewe rafiki yangu meti wangu, si ndivyo? Au wewe sio meti wangu? Lakini mpaka leo siwaelewi. Mkurugenzi wa Mpimbo yuko tayari kuwa facilitate ili wakagawe vitambulisho, lakini hawaendi. Si ni kweli mzee? Hii baraza la watu mimi nashauri tu, sasa nikageuza ikawa cha kwangu. Rita kwa maana dasi, tumekubaliana baada ya muda tutafuta gari, tutamuomba gari kwa mkurugenzi, tunabandika mastika kwamba tunatoa vitambulisho vya kifo, sijui vya kuzaliwa na hawa mabwana NIDA. Tunakuwa na mtu wa uhamiaji humo humo ndani, tunazunguka kijiji kwa kijiji, wananchi watafurahi, lakini watu tunawatangazia mapema. Kwa hiyo niwaombe NIDA muwe tayari, afu wote vijana. Mngekuwa wazee kama mimi na mzee Mbogo hapa, singekuwa mtihani. Kwa hiyo niwaombe sana, mwambie rafiki yako yule, this is the last statement to him kabisa, last statement. Nikiona mnashindwa, tutafutana tu bila sababu. At the end mtasema DC mkali.